Nilikuwa kwenye ziara ya kutembelea ujenzi wa nyumba za Watumishi Housing katika eneo la Njedengwa. Nilitembelea eneo la kwanza la ujenzi wa nyumba 40 ambazo zimekamilika na lote lina wapangaji.
Hii inaonyesha kwanza kuna demand kubwa ya hizi nyumba, kwa sababu kila zinapojengwa zikikamilika zinachukuliwa. Kwa hivyo nimeongea na viongozi wa Watumishi Housing waweze kuona namna gani wanaweza kaongeza mtaji wao ili kuweza kujenga nyumba nyingi zaidi, watumishi wengi waweze kumiliki nyumba. Na nimewashauri pia kujenga nyumba za bei ndogo zaidi ambazo watumishi wa ngazi za chini pia wanaweza wakazipata, na wamesema watalifanyia kazi. Lakini kwa ujumla ninawapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Kama mnavyoona na kama nilivyosema mwanzoni, walianza na nyumba 40 awamu ya kwanza, awamu ya pili wamekuja na nyumba 91 na baadaye watakuja na nyumba zaidi ya 100. Kwa hivi nawapongeza kwa sababu wanakuwa na wanapanua ujenzi. Na jambo jingine ambalo ningependa kuwafahamisha, tumeona mfano wa University of Dodoma imekuja kununua nyumba 30 kwa ajili ya watumishi wake, na ningezishauri vyuo vingine na taasisi nyingine ambazo zinawapangia watumishi wake nyumba, badala ya kuwapangia wangekuja kuongea na Watumishi Housing ili waweze kujenga nyumba ambazo watazinunua kwa ajili ya watumishi wao. Huu ni mpango mzuri ambao unapunguza gharama za uendeshaji wa taasisi husika.